Jitu Mwasubila anadaiwa kujiua katika mtaa wa Malinze mjini Njombe Disemba 24 mwaka huu kisa ugumu wa mazingira ya kazi. Inaelezwa kuwa Mwasubila alikuwa mtendaji wa kijiji cha Mkwayungi mkoani Dodoma, ambapo alipata kazi hiyo hivi karibuni, na siku kadhaa zilizopita alirudi mjini Njombe anapoishi na mume wake kabla ya kujiua. Kamanda wa polisi mkoani Njombe ACP Mahmoud Banga amethibitisha tukio hilo na kuongeza kuwa siku hiyo marehemu aliandika ujumbe wa kuwaomba radhi ndugu na mume wake kwa maamuzi aliyoyachukua. Marehemu aliacha ujumbe kwamba ndugu zake wamsamehe kwa maamuzi haya ambayo ameyachukua na kwamba mume wake sasa aendelee na maisha na mzazi mwingine ambaye huyo mume wake alizaa naye, amesema Banga. Aidha, Banga amesema kufuatia operesheni mbalimbali mkoani humo wamefanikiwa kumkamata Rejan Sanga akituhumiwa kwa kuongoza genge la